Teke mwiba utakuchoma mwenyewe. Ndio maana unaambiwa usichokijua usikiseme.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Nisomee na Matendo ya Mitume 17 mstari wa 16 mpaka 20. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16.
Biblia inasema,
Yes, mpaka 20 pale.
Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Ndiyo.
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye.
Wenye ujuzi Wakakutana naye.
Wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini?
Wengine wakasema, mpuuzi huyu Anataka kusema nini? Kama hivyo ambavyo watu wanasema hapa ni upuuzi unahubiriwa tu. Wanasema huyu mpuuzi anahubiri nini sasa? Tena wengine wanajikosea wenyewe, wanasema badala ya kuhubiri watu waokoke, wanahubiri wake wengi. Sasa wewe sikiliza, kwani wenyewe wanaosema uongo kwamba kuwa na wake wengi hawahitaji kuhubiriwa ili waache huo uongo? Wanahitaji kuhubiriwa.
Amen.
Kwa sababu uongo ni uongo tu. Wewe ukimwambia mtu kuwa na wake wengi ni dhambi, si uongo? Sasa kwa nini tusikwambie uache huo uongo?
Amen.
Wakasema mpuuzi huyu anataka kuongea nini? Hebu endelea pale.
Na wengine walisema, Anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu mingine.
Na wengine wakasemaje? Anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu Mingine.
mingine. Kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu.
Kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo.
Kwa maana unaleta mambo mageni.
Kwa maana, rudia tena mstari wa 20.
Anasema, Kwa maana unaleta mambo mageni.
Anasemaje? Kwa maana unaleta mambo mageni Masikioni mwetu.
masikioni mwetu. Tutapenda kujua.
Tutapenda kujua.
Tutapenda kujua basi.
Tutapenda kujua basi.
Maana mambo haya,
Maana ya mambo haya. Maana ya mambo haya.
Ndio.
Kwa hiyo wakasema itabidi uje utueleweshe tena. Maana haya unaongea mambo mageni masikioni mwetu.
Ndio.
Sasa hawa wengine walikuwa na neema. Sikiliza, Biblia inasema utakapoeleweshwa huo ukweli, hiyo kweli itakuweka
huru.
Njoo kanisani, uliza swali kwamba mtumishi, hayo uliyoyahubiri ni mageni kwangu, maana kanisani kwangu sijawahi kuyasikia. Nataka unifafanulie. Utafafanuliwa vizuri.
Amen.
Na siku zote nikasema ukitaka kuelewa usijifanye unajua. Mwambie jirani yako, ukitaka kuelewa
Ukitaka kuelewa Usijifanye unajua.
usijifanye unajua. Juzi ile niliwaambia nikasema kuna watu wana maswali ambayo ni maswali yasiyo na maana. Unakutana na mtu barabarani anakuswalika, anakwambia nyinyi mnapotosha. Kama Mungu angetaka watu wake wawe na wake wengi, angempa Adamu wake wengi. Mbona alimpa mke mmoja? Mnakumbuka niliwaambia mtu wa hiyo mnamsaidiaje? Niliwaambia mtu akisema hivyo mwambie kwamba Mungu alikuwa anajua kwamba dunia itakuwa na watu wengi. Mbona hakumpa, mbona hakuumba wakina Adamu wengi?
Amen.
Muulize hivyo. Leo hii dunia ina watu zaidi ya bilioni 7. Na Mungu alijua kwamba dunia itakuja kuwa na watu bilioni 7. Kwa nini hakuumba wakina Adamu bilioni 7? Badala yake akaumba Adamu mmoja. Ukipata jibu la hilo na lile pale la kwa nini Mungu alimpa Adamu mke mmoja, utalipata.
Amen.
Mwambie mwenzako usikubali kudanganywa.
Usikubali kudanganywa
na wanaouliza maswali bila kujua.
Na wanaouliza maswali bila kujua.
Sasa nataka unisomee swali letu la 6 ili tuanze kulichambua.
Amina.
Swali letu la 6.
Swali la 6 linasema, Kwa nini Agano Jipya linatuagiza kuiga imani ya wale waliotutangulia?
Linasemaje? Kwa nini Agano Jipya linatuagiza kuiiga imani ya wale waliotutangulia? Soma na kitabu cha Waebrania. Tuanze sasa kulichambua. Soma na kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Tuone Agano Jipya kwa nini linatuagiza kuiiga imani ya wale waliotutangulia. Nisomee Waebrania 13 mstari wa 7, inasemaje?
Biblia inasema, Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
Inasemaje? Sikiliza vizuri hayo maneno. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
waliowaambia neno la Mungu,
waliowaambia neno la Mungu.
Tena kwa kuchunguza sana mwisho wao,
tena kwa kuchunguza sana mwisho wao na mwenendo wao,
na mwenendo wao, igeni imani yao.
Igeni imani yao. Agano Jipya linatuambia tuige imani ya wale waliotutangulia. Nisomee na Waibrania 12 mstari wa 2. Twende taratibu. Waibrania sura ya 12 mstari wa 2. Twende taratibu.
Biblia inasema, Tukimtazama Yesu,
inasemaje? tukimtazama Yesu
mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
aliustahimili msalaba,
aliustahimili msalaba na kuidharau aibu,
na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi,
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
cha Mungu,
Hebu twende namna hii. Mistari hiyo imetuonyesha kwamba tuwatazame wale waliotutangulia na tuige imani yao. Na lakini pia maandiko hayo yametuonyesha kwamba tumtazame Yesu na tuige imani yake.
Amen.
Sasa kwa sababu swali letu linasema kwa nini Agano Jipya linatuagiza kuiga imani ya waliotutangulia, huwezi ukafika tu nasema sababu ni hii na hii na hii bila kwanza kutoa ushahidi yakinifu wa kimaandiko. Ndio maana nikasema kwamba hapo maandiko yametuonyesha kwamba katika mambo ya kiroho tunatakiwa tumtazame Yesu, maana ndiye mwanzilishi wa imani yetu na ndiye anayeitimiza imani yetu. Lakini katika mambo ya ndoa tumeambiwa tuwatazame wale waliotutangulia. Kwa nini tumeambiwa tuwatazame wale waliotutangulia kwenye mambo ya ndoa? Kwa sababu Yesu hakuwahi kuoa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu Yesu hakuwahi kuoa, kuna baadhi ya mambo ya ndoa ambayo huwezi ukamtazama kujifunza kwake. Ndio maana akasema kwenye mambo ya ndoa tuwatazame wale waliotutangulia. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikasema ndio maana mpaka leo ukipeleka matatizo yako ya ndoa kwa kiongozi wako ambaye hana mke, unakuwa unapoteza muda sana, unapoteza muda sana, kwa sababu huyo kiongozi wako ambaye hana mke, ukimpelekea tatizo lako la ndoa, hauna tofauti na kwenda kwa daktari, kwa mtu anayejiita daktari akiwa sio daktari. Atakupa dozi ya kuponya kichwa wakati unauma mguu. Kwa hiyo Yesu hakuoa, na kwa sababu hakuoa akasema kwenye mambo ya ndoa tuwatazame wale waliotutangulia na tuige imani yao. Sema amina kama unanisikia.
Amen.
Ukipeleka tatizo lako la ndoa kwa mtu ambaye hana mke, unachelewa na unapoteza muda. Hebu tupite kwenye maandiko kidogo, kwenye Timotheo pale. Hebu nisomee Timotheo pale. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Nisomee pale. Na kuna watu mpaka leo unakuta kiongozi wake hana mke, anasema huyu ndio mchungaji wangu, alafu anatarajia matatizo yake ya ndoa yatatatuliwa. Sio rahisi. Halo? Nisomee hiyo Timotheo wa kwanza 3:5.
Biblia inasema.
Inasemaje?
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe,
mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
atalitunzaje kanisa la Mungu?
Atalitunzaje kanisa la Mungu? Yaani mtu hana ndoa, unawezaje kwenda kumshaurisha mambo ya ndoa na kakusaidia? Hawezi.
Amen.
Hajawahi kukaa na mke. Alafu wewe unataka akupe maelekezo ya jinsi ya kuishi na mke.
Amen.
Kwa hiyo ukienda kwenye mazingira hayo unakuwa unapoteza muda. Hebu nisomee Mhubiri pale. Ninajaribu kuongea kitu uweze kuelewa kitu wewe unayenisikia.
Amen.
Yesu anaposema tuiige imani ya wale waliotutangulia, uwe unajua kwa nini kwenye mambo ya ndoa alitaka tuwaige wale waliotutangulia. Haleluya.
Amen.
Nisomee hiyo Mhubiri 9 mstari wa 9. Mhubiri 9 mstari wa 9.
Biblia inasema.
Inasemaje?
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye.
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye.
Siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yako.
Ya ubatili.
Ya ubatili.
Ulizopewa chini ya jua.
Ulizopewa chini ya jua.
Siku zote za ubatili.
Siku zote za ubatili.
Za ubatili wako.
Za ubatili wako.
Kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha.
Kwa maana